Yesu asifiwe. Tukae. Sitaki niharibu wakati wako. Tutaenda kwa neno tu kwa ufupi, na Mungu atainuliwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bafuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini. Ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje. Wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Tunajiachilia tu mikononi mwako Jehova, ukatushindanie, ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neno wacha kuwe nafasi kwa mioyo yetu, na unitumie kama chombo chako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu Petro, huu ni wakati ambao Herode alikuwa ameamua kutesa watumishi wa Mungu, wale ambao wanaeneza hii Injili. Herode akaamua kuwatesa, kwa maana alikuwa amemshika Yakobo na akamuua kwa upanga, na akaona Wayahudi wamefurahia. Kisha akaamua kumchukua na Petro ili aweze kumuua, na akamshika akamweka gerezani, akitazamia siku ambayo inayofuata aweze kumweka pale mahali ambapo alikuwa ameweka Yakobo na kumuua.
Na ni kwa maana ulikuwa ni wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, akaamua siku ambayo inayofuata ndipo atakayemtoa nje na kumuua. Na wakati Petro alipokuwa pale gerezani, alipokuwa akilala, malaika akaweza kushuka mahali pale, mwangaza ukaweza kumulika na akamwamsha Petro na akamwambia Petro, amka upesi ili tuweze kutoka mahali hapa. Na Petro akatoka mle gerezani. Wakati alipoambiwa na malaika, toka twende, ile minyororo ambayo ilikuwa imemfunga ikaanguka chini. Na kwa maana Petro alikuwa amelindwa na askari wanne wanne, wakati alipokuwa pale gerezani alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Siku ya leo nataka tujue ya kwamba Mungu wetu atatutoa kwa ile gereza tuko na aweze kutupeleka hatua nyingine. Ujumbe wetu ni kutolewa ndani ya gereza na kupelekwa hatua nyingine. Petro alishikwa na huyu Herode. Herode akitazamia kumumaliza, naye Mungu akatumana. Siku ya leo Mungu atatumana uweze kutolewa kwa ile gereza huko na uweze kutolewa nje, minyororo ianguke na milango ifunguke ili uweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi siku ya leo kuna gereza ambazo tumewekwa, naye Mungu amesema atatuma malaika. Ni kwa maana hizo gereza shetani ametuweka akitazamia kutumaliza. Shetani ametuweka kwa hizi gereza akitazamia kutuangamiza, naye Mungu siku ya leo anasema ya kwamba atatuma malaika ili aweze kututoa kwa ile gereza ambayo tumefungwa na minyororo, ambayo imefungwa na milango na imewekwa walinzi na shetani ili tusije kutoka. Lakini wakati malaika atakaposhuka, na siku ya leo malaika atashuka mahali hapa ili aweze kukuamsha, akuambie ya kwamba vaa viatu, jivalishe nguo lako na uweze kunifuata. Nifuate siku ya leo. Oh, haleluya! Yesu mwana wa Daudi ataweza kutuma malaika kutoka juu mbinguni ili aweze kutoa kwa hiyo gereza. Najua watu wengi wako kwa gereza ambazo hawaelewi. Haijalishi unaelewa na gereza uliowekwa, haijalishi iko na walinzi wangapi, haijalishi imefungwa na milango ya chuma, lakini malaika wa Bwana, nasema malaika wa Bwana atakaposhuka, mwangaza utaangaza na hiyo minyororo itaanguka. Amen. Najua watu wengi wamefungwa mikono na miguu na huyu shetani, lakini siku ya leo Bwana aliye juu mbinguni anatuma malaika kwa maisha yako, na hiyo minyororo itaanguka chini yote na milango itafunguka. Hata utaelewa, utaanza kujiuliza, kwani ninaota? Kwani hii ni ndoto? Lakini wakati utakapotoka nje utapata fahamu na uweze kusonga mbele. Mungu siku ya leo na Yesu mwana wa Daudi, Yesu Simba wa Yuda ataweza kutuma malaika kwa maisha yako na utaweza kuondolewa kwa hiyo gereza, uweze kuondolewa kwa gereza ya magonjwa, uweze kuondolewa kwa gereza ya kukosa kazi, uweze kuondolewa kwa gereza ya kufanya biashara ikianguka. Siku ya leo malaika atatumwa kwako na biashara itaendelea na itapanuka. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Siku ya leo Yesu anasema atatuma malaika kwa maisha yako, kwa maana neema imekutangulia, neema ya kifalme. Hiyo neema ikikutangulia na ukiwa ndani ya hiyo neema na ikutangulie, naye atatuma, atatuma. Mwana wa Daudi atatuma mtu kwa maisha yako. Ni wewe leo akituma mtu vile atakavyokupatia instruction, na wewe uweze kutii. Akikwambia vaa, vaa viatu. Akikwambia vaa nguo, vaa nguo. Akikwambia nifuate, mfuate. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mtu anatumwa, na wakati anapotumwa unakuwa ni kama uko na wasiwasi, unauliza hao maaskari nitawapita aje? Hiyo milango itafunguka aje? Kama vile Mariamu walipokuwa kwa njia wakienda kutazama mwili wa Yesu, wakaanza kuulizana, nani atatutolea hiyo mawe? Hawakujua kuna mtu alitumwa ili aweze kuondoa hiyo mawe. Nami siku ya leo nakwambia kuna mtu atatumwa aweze kukuondolea vizuizi zote, aweze kufungua milango yote ambayo inafaa kufunguka kwa maisha yako. Najua milango mingi imefungwa na tumefungwa mikono na miguu, lakini siku ya leo mtu ametumwa na ataweza kukupa uwezo wa kutoka nje. Mtumishi wa Mungu Danieli alitumiwa mtu, na huyo mtu alipotumwa akafunga makanywa ya simba, simba hawakumdhuru. Nami siku ya leo nakuambia kuna mtu atatumwa. Nasema kuna mtu atatumwa. Kuna mtu atatumwa ili aweze kukuongoza, ili uweze kumfuata, kama vile mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu Meshaki, Shadraka na Abednego walipotumiwa mtu wa nne wa moto huku wadhuru. Nami nasema leo utatumiwa mtu kwa maisha yako, hata wachawi wakija hawatawadhuru, hata maadui wakija hawatakuweza, hata nani akitumwa ataweza kupenya kwa maisha yako. Praise the Lord. Amen. Nasema kuna mtu atatumwa, kuna mtu na tayari ashatumwa kwa huu mwaka wa 2023. Kwa huu mwaka wa 2023 kuna mtu ametumwa kwa ajili yako. Nami nimeleta ujumbe wa kusema ya kwamba kuna mtu ametumwa. Pokea huyu mtu, huyu mtu ukampokee 2023 na maisha yako haitakuwa vile. Ni wewe uweze kuamua. Huyu mtu akija, mkubali, fuata tu maagizo atakayokupea na utaweza kufaulu. 2023 kuna mtu ametumwa kwa maisha yako ili aweze kukutoa kwa gereza ambayo inakusumbua. Wewe unajua ni gereza ambayo uko. Herode ameamua aweze kukumaliza. Herode ameamua kesho yake akutambalize, lakini kabla ya kesho, Nasema kabla ya kesho, usiku ule ule ama usiku huu, na huyo mtu akaweze kufika kwa hiyo gereza na mwangaza ukaangae na aweze kukutoa kwa hiyo gereza na akutoe nje, akuambie sasa unaweza kuenda, maana mbele kuko sawa. Wakati mtumishi wa Mungu Petro alipotoka pale, alifululiza mwendo mpaka akaenda akafika akarudi kubisha mlango. Kijakazi mmoja Roda akakuja akasikiza, akakimbia, hakufungua, akakimbia kwa furaha, akawaambia wale ambao walikuwa wanamuombea, Petro amesimama kwa mlango. Nasema Petro amesimama kwa mlango. Wao wakamwambia, wewe uko na wazimu, wacha ukatolewa kwa hiyo gereza. Watakao kuona waanze kusema hapana, sio yule, sio yule, wewe uko na wazimu, huyu sio yule alikuwa kwa gereza. Kwa maana gereza ambao tunajua aliwekwa hawezi kutoka. Wacha wakaweze kushangaa. Walishangaa walipoona Petro, wakasema hapana, ni malaika wake. Wacha na wewe siku ya leo wakakuona waseme hapana, huyu si Karo, huyu ni malaika wa Karo. Bwana Yesu asifiwe. Gereza ya taabu na utaweza kuondolewa mahali pale. Gereza ambayo umewekwa utaweza kutolewa. 2023 sio wakati ama muda wa kukaa kwa gereza, ni wakati wa kutolewa kwa gereza. Na ninasema kama mtumishi wa Mungu, ukatolewe kwa hiyo gereza. Huwezi tumikia Mungu na ukae kwa gereza. Tukatae hiyo. Kusema huyo mtu atumwe na atumwe kwa haraka. Nami kama kanisa ilipokuwa inaombea mtumishi wa Mungu Petro, nami nitakuombea, nami nitakuombea ili ukatoke kwa hiyo gereza. Nasema kuna mtu ametumwa ni kwa ajili yako. Kuna mtu ametumwa ni kwa ajili yako. Kuna mipango huo unapanga haitimii, na ukatoke hapo kwa jina la Yesu Kristo, ukatoke kwa hiyo gereza. Ni kwa maana kuna mtu ametumwa ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Wewe ndio unajua ni gereza gani uliomo. Unajua ni gereza gani ambao unataka Bwana aweze kukutoa. Tutaweza kuomba. Anajua Bwana ataweza kukutoa kwa maana ametuma mtu. Bwana akakutoa kwa hiyo gereza. Tutaingia kwa worship na utaweza kusonga hapa mbele kama kuna gereza wewe mwenyewe unaijua, na tutaomba. Na ninajua Bwana atakutoa kwa hiyo gereza. Kwa hivyo tutaingia kwa worship, na ninajua wengi wataweza kutolewa kwa hiyo gereza, kwa maana mtu ametumwa na aweze kushuka mahali hapa, aweze kushuka mahali hapa na kutoa kwa hiyo gereza. Kwa hivyo tuingie kwa worship. Bwana tu ukatume mtu, Ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naomba neema ya Bwana itutangulie mbele.
Naona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naomba neema ya Bwana itutangulie mbele.
Anaona malaika wa Bwana akitangulia mbele yangu. Sema
Naomba neema ya Bwana
milango itafunguka, maana neema imenitangulia.
Naomba neema ya Bwana itutangulie
Anaona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naona neema ya Bwana itutangulia.
Yes. Anaona malaika wa Bwana akitangulia mbele yangu.
Naona neema ya Bwana itutangulia.
Wacha malaika. Anaona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naona neema ya
Hiyo neema ya kifalme ikakutangulie na malaika akaweze kukutangulia. Malaika wa Bwana akaweze kushuka kwa maisha yako ili aweze kukutoa kwa hiyo gereza, na milango ikafunguke, milango ikafunguke, milango ya chuma ikafunguke, na hiyo neema na malaika wa juu mbinguni akakutangulia.
neema ya Bwana itutangulie.
Anaona neema ya Bwana ikitangulia mbele yako.
Naona neema ya Bwana.
Anaona neema ya Bwana ikitangulia mbele yako. Sema
Naona neema ya Bwana
oh. Siwache hii neema ikakutangulie, ndiposa malaika akashuke kwa maisha yako.
Yes.
Kama unafahamu gereza ambao uko, songea hapa mbele. Ni gereza ambao unataka kutoka, songea hapa mbele. Kama kuna gereza ambao unasikia uko na unataka kutoka, songa hapa mbele. Jehova, Jehova, inua mikono yako juu, anza kuambia Bwana ni gereza gani ambao unataka kutoka, na mwambie atume malaika na uweze kufaa amua.
Wewe Jehova unaelewa, Yesu unaelewa ni gereza gani mtumishi wako wako. Naomba katika jina la Yesu Kristo ukatume malaika sasa, tuma malaika sasa, ili akaweze kushuka, akaweze kuvunja vunja minyororo, minyororo ikaanguke sasa, minyororo ianguke sasa, minyororo na ianguke sasa, katika jina la Yesu Kristo, minyororo ikaanguke, ukamtoa kwa gereza, milango ikafunguke, milango ikafunguke, na akaweze kutoka kwa gereza katika jina la Yesu Kristo. 2023 akafunguliwe minyororo na akaachiliwe, akatembee huru. I set you free in the mighty name of Jesus Christ. Baba wa mbinguni na Baba wa mbinguni, gereza ambao mtoto wako amefungwa, ukatume malaika wako, tuma malaika wako sasa, malaika wako tuma sasa, malaika wako ukatume sasa, katika jina la Yesu Kristo, akashuke, akashuke sasa, malaika shuka, shuka sasa, ukavunja vunja minyororo, ukavunja minyororo ya giza, vunja vunja minyororo ikaanguke, minyororo ikaanguke, milango ikafunguke, milango ikafunguke, akatoka kwa gereza, ukatoka kwa gereza, ukaachiliwe kwa gereza, ukaachiliwe, ukawe huru. Be free, be free in the mighty name of Jesus. Baba wa mbinguni, Yesu mwana wa Daudi, malaika wako akashuke na mwangaza ukang'ae sasa, mwangaza ukang'ae katika jina la Yesu Kristo, mwangaza ukang'ae, ukang'ae kwa maisha ya huyo, minyororo ikaanguke, minyororo ikaanguke sasa, minyororo ikaanguke, gereza milango ikafunguke, milango ikafunguke, milango ya neema, milango ya baraka, milango mipya ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Ukatolewa kwa hiyo gereza, toka kwa gereza, toka kwa gereza. Be free, be free forever, forever in the mighty name of Jesus Christ. Gereza ambalo Herode aliyokuweka na ukafunguliwe, ni kwa maana kuna mtu ametuma kwa maisha yako, na hiyo milango na minyororo iliyo kwa mikono yako na miguu ikaanguke sasa, ikaanguke, ikaachilie, ikakuachilie, minyororo ikakuachilie, ikaanguke, na iangusha na ikaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Minyororo ikaanguke, minyororo ikaanguke, na milango ikafunguke, ukatoke kwa gereza, ukatoke kwa gereza, ukatoke kwa gereza, ukatolewa kwa gereza. Be free, be free in the mighty name of Jesus. Gereza ambao umefungwa, Naomba ukatutoe kwa gereza. Wacha mtu uliyetuma na akaja upesi akatutoe kwa hizo gereza, tukawe huru, tukutumikie. Baba wetu na Mungu wetu, tukienda kutoka mahali hapa, neema ya kifalme ikatutangulie, neema yako ikatutangulie kwa huu mwaka, neema ikatutangulie tukakuone. Na mtu wa nne akatumwe, mtu wa nne aliyetumwa akaja kwetu na akatutangulia, tukamfuate wote, tukamfuate huyu mtu ambaye ametumwa ili aweze kututoa kwa gereza. Ukainuliwe, ukatukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba, amen, amen. Barikiwe.